Ni tarjama ya 5790, ni tabatul ula ya mwaka 1328. Ameeleza huyu sahaba, naeleza kwa makusudi ili mtu anaweza akafanya kurejea kwamba huyu shekhe anazungumza vitu ambavyo vya ajabu ajabu vija. Nimewataja wakongwe, yani mtu ambaye hawa wakongwe hajavipitia vitabu vyao na kusoma historia na tarajumu sahaba, si vizuri akaanza kuzungumza maneno ambayo hayana ufasaha wala taaluma. Sasa huyu Amru ibn Jabir al-Jinni, jina lake huyu sahaba anaitwa Amru. Katika Al-Isaba tarjama yake ni ya 3881, anaitwa Amru. Sisi tunasema Amur, sisi tunasema Amur. Amur sio Amur, ni Amru. Baba yake ni Jabir kutoka katika jamii ya majini. Ilikuwaje? Kisa kipi? Na hapa hapa, ndugu zangu, darasa hili nitakwenda na masaili nyingi sana. Tutakwenda kuangalia, je, majini wapo hawapo? Tutakuja na dalili. Je, majini wanakula hawali? Tutakuja na dalili. Je, majini wanaoana hawaoani, wao kwa wao? Tutakuja na dalili, na tutakuja na kisa ambacho kilichotokea wakati wa Umar. Mwanamume mmoja alitekwa na majini akapotea. Ngoja tukiache hicho kisa kwanza, tukiache na tutakuja kukieleza kwamba tumekipata wapi. Sasa Ibn al-Athir rahimahullah anasema Amr ibn Jabir al-Jinni awradnahu iqtidaan bilhafidhi Abi Musa waqad dhukira annahu iqtada bit-Tabrani wa biljumlati fatarakahu, anasema fatarakuhu aula, akasema wa innama dhakarnahu liannana sharafna annana la nakhallu au la nakhullu bitarjuma. Akasema ambana Abu Musa ithnan ambana Abu al-Khair Muhammad ibn Raja hadathana Ahmad ibn Abi al-Qasim hadathana Ahmad ibn Musa hadathana Ahmad ibn Amr hadathana Amr ibn Ali hadathana Salm ibn Qutayba hadathana Amr ibn Nabhan al-Ambari hadathana Abu Isa ibn Salam rahimahumullah. Sasa huyu Abu Isa ibn Salam anasema hadathana Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami. Kisa hiki alitusimulia Safwan ambaye ni sahaba wa Mtume. Safwan ibn al-Mu'attal ndiye alisimulia hiki kisa, anasema kharajna hujjajan, tulisafiri kutoka Madina kwenda Maka kwenda kuhiji. Sikilizeni vizuri sana, tulisafiri. Sahaba huyo Safwan asema kharajna hujjajan, tulisafiri, tuliondoka Madina kwenda kuhiji, hali tukikusudia kwenda kuhiji. Anasema falamma kunna bil arji, tulipofika katika eneo linaloitwa Arj, kutoka Madina mjini kwenda Arj kuna jangwa linaitwa Arj, kilomita 1 au kilomita 2 katika hilo jangwa. Walipofika pale, falamma kunna bil arji, tulipofika Arj, idh nahnu ghafla, tukajikuta bihayatin tattaribu, tukamwona nyoka anajipigapiga chini. Walikuwa na msafara mmoja na Umar bin Khattab. Ghafla wanamuona bihayatin tattarib, ay tataharrak, imma bialamin asabaha au bishiddatin asabaha, ima ile nyoka alikuwa na maumivu yamempata, wakamuona nyoka ghafla.
Falam talbath an matat, ghafla yule nyoka akawa hakuchelewa akafa. Yule nyoka akawa amekufa. Alipokufa yule nyoka, fa akhraja laha rajulun minna khirqatan, mtu mmoja katika msafara wale masahaba akiwemo Umar alikuwa na kitambaa kama nguo, akatoa. Falaffaha fiha, akamzingirisha yule nyoka katika kile kitambaa. Yani alimchukua yule nyoka sawa, baada ya kuwa ameshakufa akamchukua yule nyoka akamzingirisha katika kile kitambaa namna hii, akamzingirisha namna hii, sijui mnaniona, akamzingirisha namna hii. Falaffaha, akamzingirisha au akamvisha mle ndani. Thumma hafara laha fil ardi, kisha yule bwana akamchimbia shimo yule nyoka akamzika. Alipomzika pale, anasema Safwan, thumma qadimna Makkata, kisha tukaenda zetu mpaka tukaingia Maka. Walikuwa wanakwenda kufanya umra wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Rasulullah kishafariki sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati wameshafika Maka wanatufu, anasema fa inna la bil masjidil haram, wakati sisi tupo katika msikiti mtukufu wa Maka katika tawafu, idh waqafa alaina shakhsun, ghafla akasimama mbele yetu mtu, akasimama mbele yetu mtu, faqala, akawaambia, na Umar yupo pale, ayyukum sahibu Amr ibn Jabir, ni nani aliyemstiri huyu Amr mtoto wa Jabir? Ni nani aliyemstiri? Masahaba wakabaki wanaulizana tu pale, hawamjui. Wakaambia qulna ma naarifuhu, huyu Amr bin Jabir si hatumjui. Sasa wale masahaba hawajajua kwamba huyu ni nani.